Wangu mtoto bado mdogo, nataka tuishi kama zamani, lakini mama anikwamisha kiasi kwamba hamtaki yule mwanamke. Kwa hiyo mimi
E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kujuza matukio mbalimbali yanayosumbua mitaa, matukio ambayo yametendi sana mtaani. Leo tupo na kijana ambaye e bana, huyu ni kijana ambaye bana, kama ndo mara yako ya kwanza kumfahamu, anaitwa Hasani. Hasani ambaye ana misukosuko mingi sana aliyoipitia hapo nyuma, ilifikia hatua akamezwa mpaka na joka. Ni story ambayo kwa kweli unaweza ukasimulia ukasema hii ili ni igizo, lakini by the way ni kweli bana. Ila leo tumemwona katika muonekano fulani hivi ambao sisi wenyewe tumefurahishwa nao bana. Kijana, habari?
fresh, mambo vipi?
Ah, salama tu, kwema.
Kama
Da, bana leo upo kivingine sana. Ni leo kwa kweli mimi nikusifie. Umeshine kwa kweli. So yule Hasani ambaye watu walikuwa wanapita wanamuogopa na da, huyu kweli ni yeye au ni mzimu? Huyu yeye ni mzimu. Vipi lakini saa hizi unaendeleaje?
anamshukuru Mungu kama anavyoniona mwanangu ni fresh, maisha yanaendelea. Namshukuru Mungu.
Ai bana, leo umeng'aa sana bana. Au ndo umeanza kuzitumia zile pesa za mama?
Ndugu yangu yani da, tuachane na mambo kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe maisha yenyewe ninaishi mpaka sasa hivi sielewi. Of course ningekuwa na hizo hela za mama yangu, sijui kama mnavyosema, ungenikuta hata usingenikuta hata hivi, ungenikuta zaidi ya hivi nafikiri.
Kwani hujapata pesa au shida ni nini? Mbona unalalamika sana na lakini naona umeshine.
Ah, unajua si vijana kupendeza kawaida. Kupendeza kwamba maridadi wanasema unaficha umaskini. Kwa hiyo mimi kupendeza kawaida yangu, lakini mimi kubwa kikweli mimi naona lawama kubwa ni mlaumu bi mkubwa wangu unajua. Mimi maisha yangu sasa hivi naona sielewi kiasi kwamba yani kama mama yangu ndo ananifanya, yani kama ndo mtu ambaye kama ananifelisha katika maisha yangu kweli niseme hivyo.
Bi mkubwa wako.
Yeah.
Yaani kwa nini unamlaumu mama yako? Umefanya kazi na ukaona kabisa kazi haziendi, au umewahi kwenda kuomba ajira sehemu akakunyima, akakwambia mama yako amekunyima ajira?
No, kwa sababu hapo kati unajua ndugu mwandishi, mambo yaliyopitia, mambo yaliyopita kwa bi mkubwa wangu mengi. Nafikiri kwa unasikia vile vitu ambavyo vimepita kuhusu mamangu, mara sijui nimemezwa na nyoka kuhusu yeye, nimetoka sijui mara hivi, yani mambo kibao, misukosuko ni mingi. Kiasi kwamba hata mambo yangu ninayofanya huko, kazi zangu kwenye bodaboda hizi kutafuta riziki, naona kama riziki imekuwa ngumu. Hilo la kwanza. La pili, mamangu anachangia leo hii mimi nisirudiane na mpenzi wangu, kikweli kitu ambacho kinaniumiza sana. Unajua mimi yani kwamba nilishatoka, unajua tulikuwa na ugomvi na mke wangu Latifa. Kwa hiyo nilitoka hapa wiki iliyopita, nilienda kwa mama yake mzazi Latifa ambaye ni mama mkwe wangu. Nilienda kuongea naye, nashukuru Mungu mama mkwe amenipa ushirikiano, umeona. Lakini kwa upande wa mama yangu naye nimejaribu kuongea naye kuhusu kurudiana na Latifa, kikweli mama yangu mimi ndo ile swala hataki hata kusikia, yani kwamba ananikwamisha, yani kwamba hataki kumuona Latifa kwamba nikirudiana naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza sana, ujue mimi mke wangu nampenda, bado nataka kuishi na familia yangu, mtoto bado mdogo yule pale, lakini mama ananikwamisha kiasi kwamba naumia sana.
Kwa hiyo wewe kipindi unaenda kwa mama Latifa kuomba aweze kusaidia kurudiana na mke wako, kipindi unaenda ulimwaga mama yako kwamba mama, nataka nirudiane na mke wangu, au baada ya kwenda mama Latifa kukubali ndo ukarudi kwa mama kumpa hizo taarifa?
Kipindi naenda sijamwambia, unajua ngoja kwanza niende ukweni kwanza kwa mama mkwe nikajaribu kuongea naye kabla sijamwambia yeye mama yangu. Nikaenda kule kweli, nashukuru Mungu mama mkwe kama hivyo hakuwa na neno mama watu, kanipa ushirikiano, sawa mimi nitakuja kuongea na Latifa. Na ule nyumbani kwa mama yangu mzazi, kikweli kumwambia ile swala da, najuta. Mama kikweli mpaka sasa hivi ni mtu ambaye ananikwamisha, Latifa nini sijui niachana naye, maneno kibao, mwanamke gani huyu, yani unajua inaumiza sana kiasi kwamba mimi mke wangu bado nampenda. Ukiangalia nampenda mke wangu, nampenda mtoto wangu, mtoto bado mdogo, nataka tuishi kama zamani, lakini mama ananikwamisha kiasi kwamba hamtaki yule mwanamke. Kwa hiyo mimi naumia sana.
Kwa hiyo sababu za yeye kukuzuia usiendelee na Latifa ni nini? Au wewe ukupata nafasi ya kumuuliza?
Nimemuuliza mama sababu nini? Naona hamna sababu ya muhimu kwa kweli, mwenyewe anashindwa kuongea sababu gani. Mimi sitaki tu kama mzazi na mwanamke simtaki kumuona. Nimtafutie tu mwanamke mwingine. Akamwambia mama iko hivyo kwa sababu yule ni mke wangu. Sasa mimi sijaachana naye na bado mimi mtoto na mtoto naye. Kwa hiyo unavyosema wewe sawa, kama mzazi lazima nikuheshimu, lakini unarudi pale pale au mambo ya zamani ya kusema mimi nitafutie si mtu wa kuwa naye. Ukweli mambo yashapitwa na wakati. Na isitoshe basi bora ingekuwa kwamba ndo mtu ambaye anaanza na mahusiano. Mtu nipo naye karibuni miaka mingapi, miaka 10 nipo naye. Na yeah.
Nikuulize swali. Latifa umeishi naye muda mrefu sana. Ukimwangalia nidhamu yake, anakuheshimu kama mme, anakuheshimu kama nani ndani ya nyumba?
Ananiheshimu kama mume. Unajua Mapungufu yapo, unajua hakuna binadamu ambaye hana mapungufu yake. Yule ana madhaifu yake, kwa hiyo hayo ni mapungufu madogo madogo ambayo kwamba ndani tunagombana, tunaelewana basi, lakini kuna heshimu kama mume wake anaheshimu.
Kwa jinsi unavyomwona Latifa akiwa anawasiliana na mama yako mzazi, huwa unapata picha gani kwamba anamdharau au mama yako ndiye chanzo cha yeye kuwa na mgogoro na Latifa?
Kwanza ikiwa mpaka kitokea nani mke wangu mimi anamdharau mama mkwe, kiukweli sio kwa mke wangu mimi, kwa mtu yote kitokea hivyo ujue kwamba kutakuwa kuna shida kwa mama mkwe. Unajua kuna mama wengine inatokea tu automatically hawapendi wake wa watoto zao, wakwe zao, tuseme hivyo, inatokea automatically mtu mwanamke huyu labda mjeuri, sijui huyu mchoo, sikafanya hivi, unajua ile. Lakini wakati tunaanza kweli, kiukweli sijawahi kuona Latifa siku akamkosea mama yangu, sijui, lakini labda imetokea siku labda kwamba mama hajaniambia, lakini mimi hata hivyo angeniambia, haijatokea. Japokuwa Latifa kweli ni mkorofi, ni mwongeaji sana, lakini yeye kuna siku alimdharau mama au sikamtukana akamjibu vibaya, haija kutokea kiukweli.
Sasa hiyo habari aliyokuambia kwamba nitakutafutia mke mwingine, achana na Latifa, wewe ulipokea vipi?
Nilipokea kwa masikitiko kweli, kwa sababu mimi bado mke wangu nampenda. Sio kwamba mtu anakuja saa yule mzazi ndio nikakubali kaongea vile, sio kama nimemdharau. Lakini kiukweli kuongea kwamba eti atanitafutia mwanamke mwingine, da, nasonga mama kumefika mbali sana mama yangu. Yule ni mke wangu bado, mimi sijamwacha. Kwa nini mama, kwani kwa kosa gani kakufanyia baya? Mimi sitaki kusikia tu, ndio hivyo nilivyokuambia. Mimi kama mzazi na maamuzi yangu kama mzazi, nimekulea sijui tangu mtoto mpaka ulipofikia hapo, sijui nimekusomesha. Unajua mzazi lazima aanze kuongea vitu kwa mzazi yote. Kwa basi, lakini mimi bado sijakubaliana naye swala hili. Nimemwambia mama, mimi sijakubali yule mke wangu, mimi nitafanya kivyovyote kikweli nirudiane na mke wangu.
Ulipokea kwa masikitiko na najua ulinung'unika sana. Wewe jibu lako kwake ilikuwa ni lipi? Ulimjibu nini mama yako baada ya kuambia achana na Latifa, mimi nitakutafutia mwanamke mwingine?
Mimi nilichomjibu sikumjibu kwa kumdharau, kwa kumuelekeza yule mzazi, bwana mama, 1 2 3 ipo hivi ipo hivi, yule ni mke wangu, nampenda mama. Na mtoto naye tumezaa mtoto sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado nampenda. Kwa hiyo ukiangalia mama na kuheshimu, lakini kwa ulichokiongea mimi kusema kwamba utanitafutia mwanamke mwingine, mimi sijakubaliana na wewe. Nimemwambia sijakubaliana naye swala lake.
Haya, sasa tunaona dada Latifa amekukataa. Hakukataa tena mbele ya kamera kabisa, anakuambia mimi na wewe basi endelea na maisha yako. Picha ambayo haijawahi kutokea kabisa, ile ni issue ambazo huwa tunajua siku zote, mkituita mnafanya mambo yenu yanaenda vizuri na mnayamaliza. Hii umeipokea vipi hii habari? Umekubaliana na matokeo au bado kuna mlango wa pili unaweza ukasema kwamba labda mimi nataka nifanye hivi angalau nirudiane na mke wangu?
Kiukweli bado sijakubali. Sijakubali, yule ni mke wangu. Alafu kama ninavyokuambia, narudia tena kuongea mbele ya kamera, mimi nampenda. Yule mke wangu nampenda, nampenda sana sana. Na kikubwa mimi ninachokiona hapa kinachokwamisha hata Latifa kaja kubadilika ghafla kuongea mbele ya kamera kwamba kunikataa. Sio kawaida, mwenyewe nimeshangaa kweli kwamba, lakini kuna kitu nimegundua kwamba mama yangu ndio chanzo kikubwa cha Latifa leo hii kunikataa mimi, kukataa kurudiana na mimi.
Sasa ukipewa nafasi ya kujitetea na Latifa amesema hakuamini, anaweza akahisi labda ni mzimu, hakuamini ni shoti ni kwa jinsi ya mapicha picha yanayoendelea. Ukipata nafasi ya kujitetea mbele ya Latifa, unataka kumwambia maneno gani dada Latifa?
Kiukweli mimi namwambia tu neno moja, nampenda na anajua nampenda. Kwa nitafanya kila linalowezekana mke wangu kurudiana naye. Kwa kweli siwezi kusema kwamba siwezi kusemea moyo wake kwamba labda sasa hivi kashanichoka kutokana na maneno. Mimi siamini kwamba Latifa kwanza anipendi. Naamini Latifa ananipenda. Nachokwambia hapa mwandishi, mama yangu mimi ndio chanzo cha Latifa kunikataa mimi. Na kama alivyoongea Latifa kwamba anajua kwamba labda sisi huku mamangu kama mambo yalitokea sijui ya mizimu, si mambo ya Freemason kwamba atakuja kuchukuliwa sijui misukule, sijui kwamba hiyo si tupate hela, si tupate utajiri. Anaona yeye mwenyewe ndio hivyo kwamba labda namrudia yeye kuja kuishi naye labda kwamba nimtoe kafara si au maneno. Kiukweli namwambia Latifa sio kweli. Amini kwamba mimi nampenda, nataka tuendelee tuishi kama zamani, tulee mtoto wetu, mke wangu. Hivyo.
Lakini anaamini wewe na mama yako mpo kitu kimoja. Unamthibitishia vipi kwamba wewe saizi haupo kitu kimoja na mama yako mzazi?
Unajua sio kama kwamba kusema sipo kitu kimoja na mama yangu. Mimi sijagombana na mama yangu. Sasa yule ni mzazi, kusema kwamba sipo kitu kimoja kwamba nitasema na sio kweli. Yule ni mama yangu bado, lakini tu kwamba kwenye swala hili tu mama yangu ndo nampinga, swala la kumkataa Latifa kuwa na mimi. Mimi nampinga mama kwa sababu mimi Latifa kama yule ni mke wangu bado nampenda na nishamuelekeza mama. Lakini kusema kwamba nipo naye mama yangu kwa ajili sisi tunapanga dili, sisi nirudie na Latifa, sijui tuje tumfanyie sijui kitu kibaya. Latifa namwambia iko kitu Aondoe mawazo kama hayo, aondoe.
Okay, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa bana. Hasani, unawaambia nini hao watazamaji wanaokutazama na wanakusikiliza mpaka hivi sasa?
Watazamaji, mimi nawaambia tu kama hivyo, nashukuru Mungu nimerudi. Hassan nipo na napambania penzi langu na Latifa, yule ni mke wangu nampenda sana. Wasije kunifuatilia muda sio mrefu, nafikiri mke wangu mimi Mungu akijali mimi nitarudiana naye kivyovyote, na mimi atanielewa tu Latifa.
Da, bana mtazamaji, huyo ni kijana Hasani, mme wa Latifa, bado anapambana kumrudisha mke wake, japokuwa lawama nyingi zipo kwa mama yake. Analalamika kuwa hata kazi zenyewe anazofanya hamna chochote.